IEBC kusimama kwa kiti ya Mama County MP Kakamega County, na nimefurahi sana. Nataka kurudishia shukrani Mungu kwanza kwa sababu ameniwezesha kwenda through this process in peace, and it has been a very quick process unlike others. Kwa sababu ni mimi ni Mama Signal, mimi sijaona shida na mitandao ama mitambo yoyote. Signal ilishika ndani hapo na kazi yangu iliisha na dakika kidogo sana. Na kwa hivyo nataka kurudisha shukrani kwa watu wa Kakamega County na kwa watu wa Kenya kwa ujumla. Mi kwangu nataka tu kusema ya kwamba mimi nataka kushirikiana na wenzangu ambao wamesimama tufanye kampeni ya amani. Hiyo ndio kitu ya maana sana, kwa sababu kampeni ya amani itatupatia matokeo mazuri na itatupatia viongozi wazuri. Kitu ya pili, mimi kuchagua kusimama kwa hii kiti ya Mama County ni kwa sababu nataka kuempower wamama wenzangu hapa Kakamega County. Nimeona wamama wamehangaika sana na nataka kuendeleza maendeleo ambayo imewekwa hapo ili niweze kufanya mambo mingi sana ambayo itakuza roho na nyoyo za wamama wa Kakamega County. Kitu ya pili ni vijana. Kuna pesa ama funds ambazo ziko kwa hii kiti ambazo ningependa kuzitumia kuempower hawa vijana. Empowering them through making that they can make their own livelihood better and just to make sure that they are comfortable wherever they are, because this money is meant to empower our youth. Again, within the same circuit, itasaidia sana hawa vijana ama wale watu wa PWD. Hawa watu wamesahaulika kwa hapa kwetu, especially kwa hii county, na ni watu ambao wanaishi na hali ya ulemavu. So mimi ningependa nikipata hii kiti, kwa sababu naenda kwa campaign, watu wanipigie kura na nichukue hii kiti na niendeleze kazi na nifanye kazi, kwa sababu niko tayari kufanyia wananchi wa Kakamega County kazi safi, kazi mzuri ambayo itakuwa na transparency na kazi ambayo itakuwa na uwazi kwa kila mtu, kwa sababu watu wengi ukiangalia hii kazi mpaka tukuwe na uwazi, especially mahali ambapo kuna pesa ama fedha za wananchi. Yeah, so kwa hivyo mimi naomba tu wote mniunge mkono, mnipigie kura. Mimi Mama Signal, Mama Naomi Shiyonga, mama mchapakazi, mama ambaye ako na signal na anashikisha network kila mahali. Asante. Okay, the party that I'm in, PAP, is under Azimio. And there is nothing like that that I stepped down for anybody. And I want to clear the air that, and those were rumors that were not clear, and that is why you are asking me the same question. And I want to clarify here that I have never stepped down for anybody, because that is my democratic right to stand and vie for this seat. So because I've now been cleared, mimi naenda mbele na signal imesimama, network imeshika. Kwa sababu baba ni mmoja na baba ni the fifth, na baba ndio tunaangalia mbele kama president wetu, and we are all yearning towards making Baba the fifth, and we have already met him. So kila mtu ambaye anapiga kura kwa Azimio anapigia baba kura. So I don't see anywhere where we are going to divide this vote. But what I'm just going to look at, I'm going to look at the perception of making Baba become the fifth by bringing him more votes than ever before. My certificate is here, and this certificate has been issued by IEBC. It is as clean as you can see. Na nataka kusema kwamba hii certificate italeta amani kwa nchi yetu, kwa tunaenda kuitumikia kwa njia nzuri, na niletee wamama maendeleo, vijana maendeleo, na nifanyie kazi vile inatakikana, na nitafuata sheria zote ambazo zimewekwa chini ya IEBC.